Nikajua ushasinzia.
Hapana, nilikuwa nashikwa na usingizi, lakini ulivyonipigia simu nilikuwa macho bado. Sema kuamka, si unajua mimi siwezi kuamka haraka kama wewe. Umri umekwenda. Kuna nini?
Okay, na lisali moja tu, nina kazi ya kuandika usiku huu.
Lisali moja. Haya, pita ufanye kazi yako.
Jamani, na mimi naweza kuingia ndani?
Isco. Hiyo nzuri sana. Na mimi namuona huyu mteja amevisit kwenye hiyo. Yaani naweza kujua kwamba kuna wateja wameangalia nyumba yangu.
Yes, sasa ukilogin ndio unakuwa unaona kwamba huyu mteja, wateja wangapi ambao wameingia kwenye web yako, watu wangapi ambao wamebook na watu wangapi ambao wamejitoa.
Okay. Okay. Na mteja anaweza kulipia online?
Jamani, naomba mnisikilize. Hii kitu sijawahi kumwambia mtu yoyote wala kumsimulia mtu yoyote, lakini jioni ya leo nitawaambia nyinyi. Nikiwa na umri wa miaka 5 nilimshuhudia baba yangu, yani nilimfumania baba yangu wa kambo na bibi yangu. Tangu siku hiyo mama yangu habari za kudate na wanaume hizi akaachaga. Yaani sijawahi kumwona tena mwanaume nyumbani kwetu.
Sikuwahi kujua kama Isco anaongea hivi. Kumbe anajua kuongea sana.
Hata mimi.
Aha.
Pole kwa uloyaona.
Kwa kusema hivyo basi, Beji, nazijua tabia za watu ambao wamelala pamoja lakini ukiwa mbele za watu wanazificha. Sasa ndugu zangu, hebu acheni kuzuga basi kuongelea masuala ya biashara.
Isco. Eh?
Najua kinachoendelea kati yenu. Najua. Nilikuwa nakuheshimu sana sana, lakini
Ngoja ngoja. Ngoja ngoja ngoja. Hebu subiri kijana wangu. Kwa sababu naona unatupa maneno na kitu kibaya ni kwamba maneno ukishayatoa huwezi kuyarudisha tena. Sasa ngoja nikusaidie. Huyu Helen unayemwona hapa ni binti yangu na ni mtoto wangu wa pekee. Sio mtoto wa kaka yangu wala sio mtoto wa mdogo wangu, mtoto wangu mimi. Haya, ulikuwa unaniheshimu sana, lakini sasa